Green Online.
Kinondoni oye! CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, waheshimiwa wabunge, hapa Mzimuni leo kuna bahati kubwa sana. Nimemsikiliza mwenyekiti wa kata alikuwa anatambulisha, anasema yeye mganga, katibu mwenezi mganga, mwingine muuza dawa. Alafu akasema timu imekamilika na maji marefu mganga wa Tanga yupo. Lakini naomba nikukumbushe mwenyekiti wa kata, mimi naitwa King. Mimi ndo mkubwa wa wachawi wote ukiwemo na wewe. Na hapa tulipo tuko wapi? Mzimuni. Unaona hiyo bahati? CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa wananchi, ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, naomba nianze kusema maneno yafuatayo. Natambua wamekuja watu wa upinzani hapa, wamezungumza mambo mengi ya kuwapotosha wananchi wa Kinondoni, lakini mimi kwa umri wangu naamini kwa 100% Dar es Salaam ndio tunaitegemea watu wote Tanzania kwa ujanja, si ndio? Nitashangaa watu wa Kinondoni wakigeuzwa kuwa mafala kama sisi watu wa kijijini. Mtaniwia wazi, mimi siasa yangu mnanifahamu, huwa ni mtu wa kusema ukweli, au sio? Kwa hiyo nitakapokuwa napiga, tunapiga pamoja. Semeni tunapiga pamoja. Mwaka 2015 mimi ndo nilikuwa nazunguka na Lowassa, na ninajua amekuja hapa akawaambia Mtulia ni mtu wa hovyo. Siku ya ufunguzi nilimuona. CCM oye! CCM oye! Alikuja hapa akawaambia Mtulia mtu wa hovyo. Nataka niwaambie ukweli, mimi nimezunguka naye nchi nzima. Kama Mtulia ni mtu wa hovyo, basi yule babu sijui tumweke grupu gani. Hizi ni neema, huu uwanja una makini, mtoeni taratibu. Vijana mna nguvu, mnaweza mkampa lift tu akaondoka.
Mbunge wa Kinondoni ni nani?
Maana mtoto wa Shehe wakati nimekaa pale nimeona unaleta njiwa. Hapa ni kwa King. Naomba msaidie mama tupishe tuendelee na siasa.
Viva vijana, viva!
CCM oye! Wakati majina yanaenda kukatwa kule CCM, mimi nilikuwa upande wa Lowassa. Naomba mnisikilize vizuri. Wakati alipokatwa Sumaye, akakatwa Lowassa, mimi nilisikitika, nikawa najiuliza kuna nini kitakachotokea. Lakini nikawa nawasikiliza na Watanzania ambao tulizunguka kuwashawishi wamchague Lowassa, nikawa sipati majibu. Nikiangalia vijana wasomi wa vyuo vikuu na watu wengine wanazungusha mikono wakisema mabadiliko. Nikiangalia CCM yangu ya 2015 kurudi nyuma, na yenyewe imejaa uchafu. Nikasema ngoja nimuombe Mungu, kwa kuwa mimi ni king, ngoja nilale nisinzie. Tulipoenda kwenye neki nikasema viongozi waliolikata lile jina, majina ya Sumaye na Lowassa, ni viongozi waliotutangulia kwenye siasa, lazima tufate wanachokitaka. Lakini nilipoiangalia ilani, nikamwangalia na mgombea niliyekuwa namzungusha, nikawaangalia na wasomi naoamini tunawasomesha kwa hela zetu. Sisi wengine tumeishia la saba, au sio? La saba mpo hapa au Dar es Salaam hamna la saba? Hebu nyosha mkono darasa la saba na waziri aone. Lakini tuna akili nyingi sana. CCM oye! Nilipoiangalia ilani ya CCM, nikaangalia na upande wa pili, nikasema mimi darasa la saba nina akili, acha nikae kwa watu wengi wenye akili timamu. CCM oye! Lakini nataka niwaambie, unajua hapa kuna watu nawaona kabisa, nyie mnakalia kupiga pipo, wenzenu wanagawana hela. Na kama kweli Mtulia Wanasema ni msaliti. Mimi naomba niwaambie, lilivyokatwa jina la mgombea wao wa dharura, usiku huo huo tulianza vikao, na bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye vile vikao. Wengine mnapiga pipo hamjui watu wanakula dili. Vikao vimekaa sikrifu, chama kimeuza bilioni 19, watu wamegawana mgao, watu wakasambaa kina silaha kina Lipumba, wewe umekaa pipo. Sasa nataka niwaulize, kama wao chama walichokitesekea miaka yote toka 92, watoto wenu wamevunjwa miguu, wengine wameshindwa kuendelea na shule kwa sababu ya ushabiki wa vyama. Walikiuza chama kwa dakika 15, watu wakatia mfukoni, Lowassa akagombea urais, na wewe umekaa pipo. Lakini nashukuru kwa sababu ilikuwa ni changamoto ya sisi wana CCM kujisafisha. Vijana walipokuwa wanasema mabadiliko, mimi nilikuwa nagombea ubunge, nikiangalia ile shazi la yule mzee, tutatoboa kweli, watu wanataka mabadiliko. Lakini tulipotoboa, na sera kubwa ambayo ilikuwa inawashawishi vijana wengi ni swala la ajira, maisha sawa kwa Watanzania wote, mwenye nacho anajithamini mwenyewe. Na watu wengi walikuwa na hope kwamba tutakapowapa Chadema na vyama vingine vya Ukawa maisha yetu yatabadilika, kwamba matajiri watanyang'anywa walichonacho. Kilivyopita chuma cha Kisukuma, ngoja usikilize. Wakabadilika. Sera ya kukamata fisadi ni sera ya CCM kwenye katiba na kwenye ilani. Na Magufuli alizunguka anasema atafungua mahakama ya mafisadi. Lakini mimi mara nyingi huwa na challenge wasomi wa Tanzania. Na mara nyingi nimekuwa nikimtukana Mbowe. Wako vijana wengi nawaona hapo wa Kinondoni wananifuata kwenye mtandao, wanasema mimi siwezi kujilinganisha na Mbowe. Nataka niwaambie mnisikilize, mimi na akili kuliko Mbowe. Kwanza mimi ni la saba, kama niliwazungusha wao wenyewe wakakoroga hapo nikachomoka, bado mimi nitakuwa mjinga? CCM oye! CCM oye! Wakati Magufuli ameanza kutekeleza ilani niliyokuwa naisoma na ikawashawishi watu wengi, tukikamata mwizi, tukitumbua jipu linatetewa bungeni na upinzani wale wale waliowaaminisha Watanzania kwamba nchi hii imeibiwa kwa muda mrefu. Msigwa, Lema wamepiga kelele miaka yote nikiliangalia bunge wakisema tunaibiwa madini. Rais wetu aliposhika madini wakakaa kikao Morena, hao bungeni kwenda kutetea wezi, eti tutashtakiwa. Akasema sawa, bora kushtakiwa kuliko kuibiwa. Kwani wewe una wasomi wote hadi chuo kikuu na vyatua wanasheria, tunaogopa kushtakiwa? Rais akitumbua jipu hasa linalotokea kwao, hao bungeni kwenda kutetea, hatufuati sheria. Mimi naamini Watanzania mmeshatoka kwenye majunia, sasa hivi tuko kwenye matenga, tunaonana macho kwa macho, au sio? Mtu yoyote akija hapa kukuhubiri, mwangalie kabisa. Wewe kama hata huna tabibu kama ya sheria ya kutabiri, hebu mwangalie machoni, usigabye. Kugabya mnajua Wasukuma, ile kukonyeza, usikonyeze, utoe macho hivi dakika 5, unajua huyu ni mwongo. CCM oye! Na mimi nataka niwaambie watu wa Dar es Salaam, chama kinachoweza kuhubiri amani ni CCM. Mimi siwezi kusimama hapa nikakwambia komaa kamanda. Unakomaa kamanda kwa mafunzo gani? Utavunja miguu wenzio wako Arusha wanakula bata. Unaambiwa siku ya kupiga kura tunakaa barabarani, hatuendi kulala mpaka kieleweke. Ndugu zangu, tuulizeni tuliotoka kwenye upinzani kule, watu wa vilema. Wenja amekuja hapa anawadanganya. Kule Mwanza kuna vilema zaidi ya 100 amewakimbia na laini amebadilisha. Komaa kamanda. Wenzio wanakomaa kamanda, wanasoma. Na mimi nitashangaa mambo sasa ninavyomfahamu. Isiyo kwa mwana CCM ama chama chochote. Tunapiga kura, tunaenda nyumbani, tusubiri kwenye kapu hapo wenye taaluma zao za kuhesabu. Mzee akikomaa atoa CCM, komaa kamanda, tutaona kamanda ana nyota na mwingine hana nyota. Anatoka Arusha kuja kuambia watu wa Kinondoni, komaa kamanda, eti watu wa Dar es Salaam ni waoga. Unaweza ukawa jasiri kijijini Dar es Salaam wakawa mafala kweli? Inawezekana? Yaani sisi watu wa kijijini tuwe wajanja, Dar es Salaam muwe mafala, mnaambiwa eti nyinyi watu wa Dar es Salaam ni waoga.
Watu wa Dar es Salaam wanataka kuamka waende Kariakoo kuuza nguo, waletee hela watoto wao, sio kuvunja miguu, au sio? CCM oye! Lakini sisi tunaotoka kwenye migodi miaka ya 98 waziri mkuu alikuwa Sumaye. Yeye ndo aliongoza kuuza migodi yote Tanzania. Lakini leo amesahau. Hivi niwaulize watu wa Kinondoni, wewe umeshindwa kushiba kwenye mikono, kula na mkono, ukapewa vijiko, umeshindwa kushiba, unakula kwa vijiti vya Kichina tena kwa kujifunza, utashiba? Mimi nachoshauri, na mara nyingi huwa natumia lugha nyepesi, mzee apambana na genge lake la wahuni wa Chadema, na ni wahuni kweli kweli, kwa sababu hata ukipiga hesabu haya leo basi Chadema wachukue nchi, niambieni waziri mkuu ni nani pale? Niambieni waziri wa fedha utampa Lema? Toka amechaguliwa Lema kwenye jimbo lake hajawahi kufanya mkutano wa kuwauliza mnataka nini na nini nikasema kwenye budget. Yeye ni kukomaa kamanda na kusimulia niliwekwa jela. Niliwekwa jela kamanda miezi mitatu. Halafu na nyinyi mnampigia makofi. CCM oye! Mimi naomba watu wa Kinondoni niwape mfano mdogo tu. Msiwe kama yale marafiki mawili, moja ni jinga, moja na akili. Nyewe wenyewe mtachagua mwe wapi, au sio? Wale marafiki wawili walikuwa marafiki kuanzia shule ya msingi, wakaenda sekondari, wakaenda chuo kikuu, lakini yule mjinga anaombaga akae na yule rafiki yake, ni bingwa wa kutizamia na kukalili. Sasa walivyomaliza chuo kikuu, matokeo wakapata sawa, wakaitwa, wakaomba kazi, wakaitwa kwenye interview. Walipoenda kwenye interview wakakubaliana, bwana ukalili vizuri majibu, ukitoka unipe na mimi nikajibu. Akaanza kuitwa yule mwenye akili. Alivyoitwa kule ndani akaulizwa swali la kwanza, hebu tuambie uhuru wa Tanzania ulipatikana mwaka gani? Akasema ilikuwa hiyo mwaka 60, kukatokea matatizo kidogo ikawa 61. Wakamwambia sawa. Wakamwambia swali la pili, hebu tuambie ni nani na nani walioshiriki kwa hali na mali kuikomboa Tanzania. Wakasema walioshiriki ni wengi, lakini kinara alikuwa Mwalimu Nyerere. Haya, wakamuuliza swali la tatu, mbona leo umependeza hivi? Siku zote huwa unavaa smart hivi kama ulivyo leo? Akasema wakati mwingine ndio, wakati mwingine hapana. Basi nenda tuitie mwenzio. Alipotoka mlangoni.
Green Online.